Salaam.
Tuelekee sasa kule visiwani Zanzibar ambako Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekabidhi uwanja wa Mao TseTung kwa mkandarasi kutoka serikali ya watu wa China tayari kwa kuanza ujenzi utakaogharimu shilingi bilioni 12.5. Mwandishi wetu kutoka visiwani Zanzibar ameandaa taarifa ifuatayo.
This ground is under your control from now.
Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Rashid Ali Juma akimkabidhi mwakilishi wa kampuni ya Zhentai Group Ligajang mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa uwanja wa Mao TseTung mjini Unguja. Mhandisi wa wizara hiyo Ali Mubarak amemweleza Waziri Rashid kuwa uwanja huo utakuwa na viwanja viwili vya mpira wa miguu na uwanja mmoja wa michezo mchanganyiko.
Aidha, kwa upande huu huu wa magharibi kutakuwa na eneo maalum ambalo itakuwa ni outdoor fitness center, pia itajengwa hapa katika upande huu wa magharibi. Aidha, kama kawaida, uwanja unatakiwa uwe na facilities za office pamoja na vyoo.
Kwa upande wake mwakilishi wa kampuni hiyo Ligajang amesema watahakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati.
They do a lot of job before we confidence to finish this project in time.
Uwanja wa Mao TseTung unatarajiwa kujengwa ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili. Nikiripoti michezo kutoka Zanzibar, mimi ni Saumu Mavura.
Naam, asante sana Swaumu Mavura kutoka kule visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa TBC, tamati ya habari za michezo na burudani, lakini nikwambie tu kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Simba atacheza na Mbeya City katika uwanja wa Taifa. Bado wana sherehe zile za kuifunga Yanga na wataendeleza hizo sherehe hapo kesho. Gabriel, nini unacheka?
Ile nani mambo ule mchezo wa karate ule.
Karate.
Wanaweza
Kajifunze, mimi siuwezi.
Na una mpango nao?
Wala sina mpango nao.
Sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari.